Mara baada ya kumalizika kwa dakika hizo 90 za kombe la Azam Sports Federation Cup katika hatua ya 16 bora, ni mchezo mwingine tena ambao ni mwendelezo na ni timu nyingine tena kigogo ambayo inatinga kwenye hatua ya robo finali mara baada ya Young Africans kuweza kufanya hivyo, Mwadui pia ameweza kufanya hivyo na timu zingine pia zikitinga kwenye hatua hiyo. Sasa Wekundu wa Msimbazi Simba walimalizana na Kagera Sugar ambayo imekuwa ni kama wateja wao msimu huu, ambao kukutana mara tatu na Simba amefanikiwa kushinda michezo yote, na hii ikiwa ni knockout, Simba akifanikiwa kushinda kwa bao ama kwa goli 2-1, na kama unavyofahamu ni kwamba ulikuwa ni mchezo mgumu kutokana na dimba kuwa na matope kwa kiasi kikubwa, ilikuwa likiteleza kutokana na mvua nyingi sana ambazo zimenyesha katika jiji la Dar es Salaam na ambazo pia zinaendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Haji Sunday Manara ambaye yeye ni ofisa habari pamoja na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale klabu ya Simba aliweza kuposti hiyo, aliposti kwanza hilo bango linaloonyesha full time kwamba Simba ameshinda goli 2-1, magoli ambayo yamefungwa na Morrison dakika 56 pamoja na dakika 67 akifunga Kagere kwa pasi nzuri kabisa ya Bernard Morrison, lakini Eric Mwijage dakika 45 ndiye alikuwa ametangulia kuwafungia Kagera Sugar Football Club. Manara anaandika alhamdulillah, prison vibweka vya jana kwa maana ya juzi tutawalipa tarehe 8 insha Allah. Ondoeni hofu, Simba ndio bingwa wa nchi hii na tunao wajibu wa kuweza kuwalipiza wote wanaoonewa. Sisi ndio Simba, wengine mafisi. Hii ni kauli ambayo ametumia na kuweza kuiandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, na akimaanisha kuelekea kwenye tarehe 8 ya Dar es Salaam derby ama Dar derby, matumaini makubwa ya kuweza kupata ushindi yako upande wao, na hii ni kuonesha kwamba Young Africans walifanikiwa kuweza kushinda dhidi ya Tanzania Prison, na hivyo akihisi ama kueleza kwamba inawezekana kwamba walionewa na hivyo wako tayari kuweza kuwasaidia ama kulipiza kile ambacho waliweza kufanyiwa. Haya ndio ambayo kwa kiasi kikubwa ameweza kuyazungumza na kuweza kuyaandika kwenye ukurasa wake huo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi?